Bado tupo hapa katika soko la Kibaoni ili ambapo tunaendelea kuzungumza na Watanzania tofauti tofauti kutoa maoni yao, ushauri wao kuhusiana na 4A9, dawa hii ambayo ipo chini ya T.R Msigwa. Kwa hiyo timu ya 4A9 tunapita kukusanya maoni ya wananchi tofauti tofauti, kutoa ushauri wao, lakini maoni yao juu ya 4A9 na tiba asili kwa ujumla. Nipo na moja kati ya vijana ambao nimekutana nao hapa katika soko hili la Kibaoni, watakwenda kutoa maoni yao pia. Vijana, habari?
Salama salama za majukumu.
Salama. Ningependa ujitambulishe majina yako.
Naitwa Ibrahim Kasim Mapondo, ni mfanyabiashara katika soko la Kibaoni.
Katika soko hili la Kibaoni, wewe unajishughulisha na shughuli gani hapa?
Mimi ni muuzaji wa nazi, vitunguu, viazi na kadhalika, mafuta. Ndio biashara ambayo naifanya katika soko hili.
Katika biashara yako ambao unaifanya, je, maendeleo ya biashara unayaonaje kwa ujumla?
Maendeleo mazuri, mazuri kidogo wastani, lakini tunapambana. Mungu anajalia, tunapata riziki.
Na ni mkazi wa maeneo haya ya Kibaoni au unakuja tu kufanya hapa biashara sokoni na kurudi nyumbani?
Mimi ni mkazi wa Kibaoni katika kitongoji cha Bomani, sio mbali sana na maeneo ya soko, ndio sehemu ambayo naishi.
Sawa, je, huko unakoishi ni nyumbani ambapo wewe mwenyewe umejenga au na upo na familia au umepanga tu?
Huko nyumbani napokaa nimejenga, ni naishi na familia.
Na familia inaendeleaje kiujumla?
Salama, Mungu anajalia, ina afya njema, iko poa kabisa.
Sawa, timu ya 4A9 tupo mtaani ambapo tunakusanya maoni tofauti tofauti ya wananchi ya wa Tanzania, ambapo tunapita kukusanya maoni tofauti tofauti, ambapo tupo chini ya T.R Msigwa, mvumbuzi wa dawa ya 4A9. Sasa nini maoni yako au unaelewa nini tunaposema 4A9?
Nachoelewa mimi katika 4A9 ni tiba asilia.
Je, ulishawahi kusikia kuna mtu yoyote ambaye ameshawahi kutumia au umeona kuna mtu ambaye ametumia au wewe mwenyewe ushawahi kutumia 4A9?
Hapana, kwa mimi sikuwahi kutumia, ila kuna mtu alishawahi kutumia kwa kipindi cha nyuma kidogo, ni muda muda sana.
Na aliyekuwa anatumia, je, alikuwa anasumbuliwa na tatizo gani?
Yaani yeye alikuwa ana vidonda vya tumbo.
Na tangia alivyotumia 4A9 maendeleo yake mpaka hivi sasa yapo vipi?
Kwa wakati yule vilimsaidia na alipona.
Je, huyo mtu ambaye aliyetumia yupo hapa Ifakara ambapo tunaweza tukapata nafasi ya kuzungumza naye au kwa sasa hivi hayupo hapa Ifakara?
Kwa sasa hayuko Ifakara. Kwa sasa hayuko Ifakara.
Sasa una nini cha kumwambia T.R Msigwa kuhusiana na dawa yake ya 4A9?
Jambo la kwanza ningependa kumshukuru kwa sababu amefika hadi kukusanya maoni kujua wananchi katika dawa hii, je, ina ubora au haina ubora. Lakini mimi nilipenda tu niseme kwamba inasaidia, na kwa sababu ni mzazi wangu kabisa ambaye alitibiwa katika hiyo dawa, ila kilikuwa kipindi cha nyuma kidogo. Kwa hiyo aongeze bidii kuendelea kuisambaza na kutoa elimu kama hivyo ambavyo mnavyotembea, ili kila mwananchi apate kujua umuhimu wa hiyo dawa.
Timu ya T.R Msigwa inapita kukusanya maoni tofauti tofauti kwa wananchi. Je, wewe mpaka hivi sasa hapo ulipo ulishawahi kuona kuna timu nyingine yoyote tofauti ambayo inapita kama hivi kukusanya maoni kwa Watanzania?
Ndo kwa mara ya kwanza ndo leo ambao kwa akili yangu naona watu wakiwa wamepita katika timu ya Dr. Msigwa. Sijawahi kuona timu yoyote nikiwa na maana kwamba inataka kujua je, Wale ambao walikuwa wametibiwa katika tiba hii wamepata unafuu wa kiasi gani au wamepata changamoto kiasi gani. Sikuwahi kuona, ni jambo zuri sana ambalo wao wamelifanya, na nawaombea waendelee kufanya hivyo hivyo ili kila Mtanzania apate kufahamu nini maana ya hiyo tiba.
Wewe mpaka hivi sasa kwa umri wako, ushawahi kutumia tiba asili yoyote?
Hapana, sikuwahi kupatiwa changamoto katika mwili wangu za kutumia tiba asilia, ila kwa wale waliotumia wakawa wananieleza hicho kitu.
Kwa hiyo kwa wale waliotumia ambao wewe unawafahamu, unataka kusema mambo sasa hivi yapoje?
Alipona, aliendelea vizuri, ndio maana ikafika hatua napongeza kitu ambacho tayari nilikuwa na ushahidi nacho, kwa sababu ni mzazi wangu kabisa ambacho alitibiwa katika hiyo dawa.
Kuna utofauti gani sasa ambao unauona kati ya tiba asili na tiba za kihospitali za kimagharibi tunasema?
Kwa sababu alishawahi kwenda kule mara nyingi sana na akufanikiwa. Kwa hiyo baada ya kwenda kwa Dr. Msigwa amefanikiwa. Kwa hiyo nasema utofauti upo, kwa sababu utofauti ni ule ambao umemfanya mtu aweze kusaidiwa na kupona tatizo lake. Ndio utofauti mkubwa ambao mimi niliuona.
Sawa, na umezungumza vizuri, mimi niseme shukrani sana. Je, mpaka sasa hivi una umri gani hapa ulipo?
Na miaka 29.
Miaka 29. Na katika familia yako au upande wa wazazi au upande wa familia yako wewe mwenyewe binafsi kama binafsi, kwa watoto labda ushai kutokea changamoto yote, tuseme hususani kwa familia yako wewe ambao upande wa watoto, mke, kutokea changamoto ambao ukaenda kutibiwa kwenye tiba asili?
Hapana, hapana.
Bado haijawahi kutokea. Sasa je, endapo ikawa imetokea changamoto, je, upo tayari kwenda kwenye hizo tiba asili?
Nipo tayari kwa sababu natofautisha kama ugonjwa ambao nimehangaika hospitalini na sikufanikiwa, basi inabidi niingie katika tiba asili, naamini utanisaidia kwa sababu tayari kuna watu na ushuhudia wameingia na wamepona.
Sawa, basi mimi niseme shukrani sana.
Asante.